Karibu sana mtazamaji wa BinaTV, naitwa Christopher Beda. Leo hii nipo na mchambuzi maarufu Tanzania ambaye ni Nasri Khalfani. Tupo hapa kuzungumza mengi ya kimichezo na burudani katika timu zetu za Tanzania, na mkubwa zaidi ni timu mbili, Simba na Dar es Salaam Young Africans, ambao ndani ya weekend iliyopita walikuwa wamecheza mechi za kimataifa za robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa hizi
Safi, alhamdulillah. Vipi nawe?
salama kabisa. Kwanza moja kwa moja kwenye upande wa Simba Sports Club mnyama, ambao walicheza mechi siku ya Ijumaa, walipoteza kwa Mkapa dhidi ya Al Ahly. Kumbuka mechi hiyo Simba walikuwa na imani kubwa sana kwa kusema kwamba Al Ahly kidogo moto umepungua, lakini walipoteza mechi hiyo. Simba walifeli sehemu gani?
Walifel kwenye kutumia chance zao tu ambazo wamezitengeneza. Hakuna namna ambavyo unaweza ukashinda mechi ya mpira wa miguu kama hutumii nafasi zako, na Simba walitengeneza chance nyingi sana. Kwa hiyo kilichotakiwa ni wao kutumia tu zile chance ambazo wamezitengeneza. Bahati mbaya kufanya hivyo, na kwao imekuwa sio story mpya. Wachezaji wengi wa Simba wamekuwa ni wachezaji ambao wanapoteza nafasi kirahisi sana. Kibu Denis, sijui Kanouté, Saido. Kwa hiyo hapo tu ndo ambapo walipofeli Simba kwenye kutumia nafasi zao. Hakuna timu yoyote duniani ambayo inashinda mechi ya mpira wa miguu bila kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza.
Siku zote wanasema kwamba timu ya Al Ahly ikifika hatua za mtoano kama vile robo finali huwa inakuwa ni ya moto sana, lakini bado kuna maneno ya watu wengine wanasema kwamba Al Ahly ile sio ile ya kipindi kile, na Simba kwa sababu timu ni mbovu na ndio maana walishindwa kuwafunga. Labda kwa upande wako Al Ahly sio ya kipindi kile au ndio kawaida yao?
Al Ahly bado ni timu imara sana, mabingwa watetezi hawa. Season iliyopita wamechukua huu ubingwa, na msimu uliopita unaona jinsi ambavyo hata kwenye group stage walivyoenda, ilihitaji mechi ya mwisho kabisa wao kwenda hatua ya robo finali. Season hii pia inaonekana performance kama sio ya kuvutia sana, matokeo yao yamekuwa ni 50-50, ni ya wastani tu, sio ya kutisha vile, lakini sio mabaya pia. Kubadilika kwenye hatua kama hizi, mimi siamini kama kuna timu inabadilika haraka hivyo. Performance ya timu kubadilika kwake ni process, ni mkakati ambao unaundwa kwa muda mrefu sana. Timu haiwezi kuwa inabadilika kwa vipindi ghafla hivi. Kama wachezaji walikuwa hawajitumi karibu nusu ya msimu, sidhani kama wanaweza wakaanza kujituma baada ya mechi fulani tu kuanza. Siamini kitu kama hicho. Kwa hiyo siamini kwamba Al Ahly wanabadilika kuanzia hapa, lakini inawezekana umakini ukawa unaongezeka zaidi, lakini quality players ambao waliokuwepo nao wanawasababisha na wao kufanya vizuri kwenye hatua kama hizi. Watu wasiwakosee heshima Ahly kiasi hicho. Bado Ahly wana kikosi ambacho kwenye quality ya hali ya juu sana. Kahraba huyu ndio huyu ambaye amekuwa top scorer season iliyopita kwenye CAF Champions League, amefunga magoli 7. Kwa hiyo hakuna namna season hii akawa amesahau kufunga magoli. Kina Red Slim hawa, kina Pesi. Pesi nafikiri ashakuwa mchezaji bora wa haya mashindano msimu juzi. Haiwezekani msimu huu ghafla awe mbovu kiasi hicho. Kwa hiyo mimi siamini kwamba Ahly wapo unga.
Al Ahly upata ushindi kwa Mkapa. Baadhi ya mashabiki wamekata tamaa kwamba Simba inaenda kutolewa, lakini baadhi ya watu wanasema kwamba Simba ina nafasi ya kwenda kufuzu katika uwanja ule wa Cairo. Je, ina ukweli ndani yake?
Simba bado wana nafasi ya kuweza kufanya vizuri Misri kwa ajili wana wachezaji ambao wenye experience, na hata mechi iliyochezwa hapa Dar es Salaam sio kwamba Simba walizidiwa kwenye kila kitu. Haikuwa mechi yenye utofauti wa mbingu na ardhi. Ilikuwa ni mechi ambayo kuna kushabihiana vizuri tu. Sema Simba walifeli kwenye maeneo muhimu, kwenye nyakati muhimu walikosa wachezaji ambao wenye uwezo wa kuwajibika kwenye nyakati muhimu. Mfano kwenye nafasi ambazo walizitumia hawakuwa na wachezaji wenye haiba ya kutumia hizo nafasi. Kiulinzi unaona nyakati moja tu ambayo walifanya makosa, Al Ahly wakawaadhibu. Kwa wanategemea labda kwenye mechi ya Misri umakini uongezeke zaidi. Sasa tabu ilipo ni kwamba hawa wachezaji wa Simba ambao wamekuwa wanafanya makosa mengi sana ya kutumia nafasi toka msimu unaanza mpaka ilipofikia hivi sasa, kwenye mechi hii inayofuata wanaweza kawa tayari wametibu ama bado wataendelea tu kuwa kwenye utaratibu ule ule. Kama watarejea na utaratibu ule ule, hakuna chance ya wao kuweza kuondoka na matokeo mazuri kule. Lakini kama Wanasema kama wata raise standard zao kiasi fulani, wataongeza umakini kiasi fulani, wanaweza wakafanya kitu. Mimi siamini kama Simba hawana timu ya kutengeneza chance dhidi ya Ahly. Kama walitengeneza hapa chance zilizopungua 7, kwa nini washindwe kule?
Ni kweli. Lakini turudi sasa kwenye upande wa timu ya Simba, baadhi ya wachezaji kwa sasa imekuwa ni midomo ya watu wengi sana, mashabiki kulalamikia performance zao, ikiwemo Saido Ntibazonkiza kwamba wanasema umri umeenda, lakini pia tukienda hata kwa golikipa Aishi Salum Manula ambaye sasa ni majeruhi, kwamba bado naye umri umepita na performance yake imeshuka kiasi kikubwa sana. Lakini pia hata usajili ambao umeufanya Simba kwa Jobe pamoja na Fredi, inaonekana kama Simba vile wameangukia patupu kwa wachezaji hao kwa sasa. Labda kwa upande wako wachezaji hao unazungumziaje?
Jobe na Fredi.
Fredi, Saido pamoja na Aishi Salum Manula. Tuanze na Jobe na Fredi, usajili mpya Isha Dogo.
Inaonekana kwanza mwalimu ashaanza kupoteza imani nao kwa ajili kwenye mechi muhimu wote kapiga bench. Mwalimu ameamua kutumia force number 9. Tena ametumia force number 9 wakati kikosi chake hakina balance nzuri ya kucheza kwenye mtindo huo. Ukiwa unatumia force number 9, kwa mfano kama kesi ya juzi, Saido ndio ambaye alikuwa anatumika hapo. Maana kama mshambuliaji wa kati ana drop deeper, anashuka na center back, unahitaji mawinga ambao watakuwa wanashambulia hizo channel. Sasa kwa upande wa Simba, hao watu wanaoshambulia hizo channel sio wazuri sana. Kwa hiyo yani hadi mwalimu amelazimika kuto kuwatumia wale, maanake ameona kabisa labda kuna standard fulani bado hawajaifikia.
Lakini pia kwa upande wa Aishi Salum Manula pamoja na Saido Ntibazonkiza, nao pia ni wachezaji ambao kwa sasa wanazungumza sana ndani ya Simba kwamba bado hawaaminiki performance zao.
Nafikiri Saido ni issue ya umri. Wakati anakuja mara yake ya kwanza hapa ndani ya Young Africans, kila mtu aliona standard yake. Kuna kipindi hadi alienda Geita kula, lakini bado alikuwa naona performance zake zilikuwa kubwa sana. Alikuwa anacheza football ya hali ya juu. Hivi sasa ghafla inaonekana kila kitu ambacho alikuwa anakifanya kwa usahihi kipindi cha nyuma, hivi sasa kwake kimepotea. Na kwa umri wake unaona kabisa inawezekana sasa umri ukawa unaanza kumtupa mkono. Haiwezekani kwa profile aliyokuwa nayo Saido ghafla tu awe kwenye performance, ameshacheza hadi Europe huyu. Taji la kwanza nafikiri la Young Africans walipata alikuwa ni sehemu ya kikosi cha Yanga. Saido ameenda Geita msimu uliopita, amekuwa top scorer wa ligi yetu hapa, magoli 17 kwa mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo, ni idadi kubwa sana ya magoli. Lakini season hii kila goli ambalo alifunga linatokana na set play, sana sana penalty. Kwa hiyo kidogo umri umeanza kumtupa mkono kwa Aish, majeraha haya. Amerudi, ameumia tena juzi hapa, ameumia tena kwenye timu ya taifa. Kuna baadhi ya mechi amecheza hapa hazijawa nzuri kwake, ni kama zimeanza kumtia dosari kwa mashabiki, ikiwemo ile mechi ambayo alifungwa 5 juzi hapa dhidi ya Prison, tena amepoteza magoli mawili kwa makosa yake binafsi, ukiplus na hizi injury. Sasa kuna vitu vingi sana inawezekana Aish vikaa vinamtoa mchezoni, lakini kwa experience yake huwezi kutengeneza kama excuse kwamba labda hii pressure, maneno ya mashabiki ndio ambayo yanamtoa mchezoni. Inawezekana ni injury hizi na mahitaji ya mpira wa kisasa kutoka kwenye eneo la goalkeeping, inawezekana kidogo naye vinaanza kumwacha.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.